Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA leo tarehe 28 Februari 2017 imewakabidhi rasmi leseni ya matangazo kituo cha runinga cha Mahaasin TV kinachorusha matangazo yake kutokea jijini Mwanza, Tanzania. Akizungumza katika tukio hilo la kukabidhi leseni, meneja wa mamlaka ya mawasiliano nchini kwa ofisi ya kanda ya Ziwa, Injinia Lawi Odielo, katika hotuba yake amewapongeza viongozi wa Mahaasin TV na kuwataka kuzingatia sheria, taratibu na masharti ya leseni katika uendeshaji wa shughuli zao.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kutoa pongezi kwenu kwa kufikia hii. Ni achievement kubwa wachache wanaoipata. Kwa hiyo niwapongeze kufikia hatua hii na niwaombe tu kwamba mtakapokuwa mnatoa huduma hii ambayo mmeanza kuitoa, tusitegemee isije ikatokea kwamba mnakiuka kanuni zilizowekwa ambazo zitapelekea kutozwa mafaini au adhabu mbalimbali ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
Nao viongozi wa Mahaasin TV, mwenyekiti Sheikh Mbaraka Mohamed Saleh Bajberi na katibu Sheikh Hamza Mansuri wameshukuru kwa hatua hiyo na kutoa dira na mwelekeo wa Mahaasin TV.
Mimi Mbarak Mohamed Bajber, mwenyekiti wa Mahaasin Media, napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa harakati hizi za Mahaasin toka tulipoanza na kutuongoza kwake na kutuwekea rehma katika haya yote tunayoendea mpaka leo tunafikia hatua ya kupata leseni. Na shukrani zangu za pili ziwaendee Waislamu wote ambao wamekuwa karibu na sisi, wamekuwa wakitunga mkono, na hata wale ambao walikuwa hawajawahi kutusikia, basi fursa sasa ndio imewadia, kwani tumeshapata leseni, alhamdulillah.
Leo tumepata leseni alhamdulillah, ambayo tunatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yale malengo tuliokuwa nayo Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu, ni kwamba yale mabaya yenye kuzungumzwa dhidi ya Uislamu, lakini Mahaasin yanaelezea yale mazuri ambayo yamo ndani ya Uislamu ili watu waweze kuutambua Uislamu. Hayo ndio malengo makuu ya TV yetu ya Mahaasin ili kuufikisha wema wa Uislamu. Hiyo ndiyo aim yetu ya kuweza kufikisha Uislamu.
Zoezi la kupokea leseni hiyo limefanyika katika ofisi za TCRA kanda ya Mwanza na kuhudhuriwa na viongozi wa mamlaka ya mawasiliano nchini, viongozi wa Mahaasin TV na wanahabari.